AUKAUKI, vipi ndugu yangu?
Kaka, mi nahisi kuchoka kabisa ndoa yangu. Kiukweli nachoka.
AUKAUKI, mimi nikuulize swali moja, unampatia lakini mkeo haki yake za msingi?
Kaka, kwani umesahau kama yule ni mwanamke? Akili zao mara nyingi sana huwa za kushikiwa.
Basi sawa ndugu yangu, ila jaribu sana kujipa uvumilivu kwenye nafsi yako, kwa sababu wanawake sasa hivi wote ndugu yangu ni wale wale. Tunatakiwa ujipe uvumilivu sasa hivi ndugu yangu, usije ukamdhuru bure mtoto wa watu.
Kaka, uvumilivu nimeshaufanya sana, nimechoka, yaani mpaka naumwa, moyo wote unaniuma kwa ajili yake. Leo hii nikavumilie tena kweli?
Pole sana mdogo wangu, na hii hali ya ndoa ndio, ila na jambo moja nakushauri, vumilia ndugu yangu, ipo siku atakuja kubadilika. Kuwa na subira ndugu yangu.
Basi sawa kaka, nimekuelewa.
Shikamoo dada.
Marahaba mzima.
Mzima.
Unatokea wapi mpaka unakuja huku? Hivi wewe
Kutwa kiguna njia, kiguna njia, hivi tabia yako utaiacha lini?
Lakini dada, kila siku mnanisema mimi. Kila
Wewe mke wa mtu, sio kila siku tu kazi ya kiguna njia, kiguna njia. Sio watu mitaani wanalalamikia, mdogo wako atulii, anamsumbua mumewe, anamuumiza kichwa mumewe. Mumewe ahangaike kukutafutia wewe. Usiwe unafanya hivyo mdogo wangu, sio vizuri. Maisha yenyewe sasa hivi yako wapi? Punguze kuzurura, maana wewe kila siku na hapa uondoke, mamako maana hayupo, akirudi akikukuta hapa kama hujamwaga mumeo atakubalasi. Naondoka. Kama amenisikia sawa, kama hujanisikia umeweka sikio la huku sikio la huku, mimi naondoka. Bila hivyo talaka inakuhusu. Kwa hiyo.
Natamani kutoa talaka, lakini nafsi na roho inanisuta. Inapotoka talaka, mbingu inatikisika. Unaweza ukamwacha mtu kutokana na kauli. Talaka siyo jambo la mchezo. Kuna watu wanaona leo.
Kidoti, unatokea wapi sasa hivi na unaelekea wapi?
Natoka hapo hivi naelekea nyumbani.
Haya, mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine safi, lakini nikwambie kitu.
Wewe tena mtoto ambao sio wa maneno wewe. Haya, jambo gani tena unataka kuniambia?
Moto mdogo kuidharau, kaa ukijua uchoma nyumba nzima.
Haya, binti wewe, hapo ndo unamaanisha nini? Mbona vineno vya mafumbo mafumbo mafumbo, unaniacha njia panda mwenzie.
Unalichukuliaje swala la mdogo wako na ndoa yake?
Kuhusu swala mdogo wangu ndio nalifuatilia ili nijue kwamba mwenyewe nilimalizaje, na kiukweli hili swala Mimi mwenyewe inaniumiza kichwa sana, kwa sababu namuona mdogo wangu anateseka sana, yeye ana mawazo kila muda.
Basi sawa, jitahidi kufanya jitihada, maana ukosefu wa akili huzaa kilio cha asili.
Katamani kutoa talaka, lakini nafsi na roho ina
Pengo ndugu yangu, kwa nini usiachane na mke wa mtu? Kwa sababu hayo unayoyafanya, kumbuka malipo yatakuja kuwa hapa hapa.
Doni kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Yaani kuhusu yule demu, yeye mwenyewe ndio kashoboka. Mimi sikumlazimisha, ila yeye ndio anayeforce. Sina cha kufanya. Si umenielewa hapo kaka?
Kaka, kumbuka yule ni mke wa mtu, jaribu kuepuka naye, kaa naye mbali kaka. Mimi nakwambia.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila kingine, mimi yule demu hakuwahi kuniambia kwamba yeye ni mke wa mtu. Si umenielewa hapo?
Jitahidi sana ili uachane naye, kwa sababu akija kupewa talaka zima itakuja kulibeba wewe. Mimi nakushauri tu.
Vipi shoga yangu?
Safi za huko kwenu?
Namshukuru Mungu hatujambo.
Wazima wote?
Maendeleo safi.
Mtenda. Sasa wewe tena nini?
Shoga yangu nikuulize, mdogo wako Moza hivi unamuona yuko sawa? Maana anavyomfanyia yule kijana ni kweli hayuko sawa.
Mfanyia nini? Mimi mwenyewe hata sielewi.
Maana kila siku yule binti kiguna njia kila siku, yaani haipiti siku hujamuona mtaani akiwa anazurura. Kumbuka yule ni mume wake, inabidi atulie nyumbani.
Hapo sielewi, maana hata ukimwambia mwenyewe, maana unasema wewe mpaka mwenyewe unakaripia mno.
Sasa utatuliaje? Na ukiangalia yule ni dada mkubwa, inabidi umueleweshe yule mdogo wako.
Mkubwa ndiyo, lakini muda mwingine wadogo nao wanakuwa na midomo kushinda hata watu wazima.
Yaani yule Moza nikitaka sasa hivi atapewa talaka yule Moza, maana sio kwa kujinanjia kila siku yeye hayuko nyumbani. Ukiangalia yule mume wake, labda kuna kitu anakuwa anahitaji kwa mke wake hapati kwa wakati.
Maana mimi mwenyewe mtu wenyewe najijua mwenyewe, naweza ukaongea muda mwingine aanza kupazia pazia sauti, sasa mimi naye ndio hivyo tena.
Mimi siangalia si mkaji hapo na vitu zangu kwanza, siku nyingine nitakuja tupige stori kama wewe.
Haya, poa, hamna shida.
Katamani kutoa talaka, lakini.
AUKAUKI. Mbona unapenda kujipa mawazo wewe? Unajipa mawazo kiasi kwamba unashindwa kufanya kitu chochote. Yaani wewe ukikaa muda wote unamwaza mke wako, ukikaa muda wote unamwaza mke wako, huyo mke kakupa nini? Si umpe talaka aende kwao. Una shida gani wewe? Mtu anakusumbua, anakuchiti, ndugu yangu, kweli unashindwa kufanya hilo jambo. Fanya, mpe talaka aende. Kwani kuacha ulianza wewe? Walianza mababu huko enzi hizo, mpaka leo watu wanaendelea kuachana. Mpe talaka aende.
Dada, wewe unahitaji tu talaka. Talaka unaijua, lakini kwa nini tusifanye subira? Tufanye uvumilivu, tuweke uvumilivu katika mioyo yetu.
Subra, subra yao unaizungumzia ipi? Ya kumvumilia huyo mpuuzi? Hivi wewe kweli unaelewa wewe kweli wewe? Hebu achana naye, mambo ya kusubiri, sijui ya kufanyeje ya kufanyeje, hatutaki kuyasikia. Sisi wenyewe tunakuonea huruma wewe. Ona unavyokaa muda wote roho juu juu, kitu gani? Mpe talaka aende, si tushaongea tushasema basi. Kama utashindwa kuandika wewe, nitaandika mie, nitampa talaka hata 10, nitampa yule aondoke, asirudi tena katika maisha yako, maana unakaa muda wote roho juu. Sitaki kusikia upuzi kama huo. Mimi nitampa kama wewe ukishindwa, nakupa siku 2 umpe yule aende.
Yaani dada, baada ya kunipa moyo na kuniambia kunisihi kufanya subira, unakuja kunisema kweli?
Hata nikikupa figo mwanamke atakuwa acha. Sikupi subra, sikupi moyo wala figo. Ndugu yangu, mimi ndo ninazidi kukandamiza kwamba yule umpe talaka mradi akuachie na maisha yako. Sikupi chochote, usitegemeka. Nitakupa moyo, nitakupa labda nikupe karatasi na peni umwandikie yule.
Na kauri, talaka sio jambo la mchezo. Kuna watu wanaoana leo kesho wanadana talaka namfumania, lakini nasamehe, anafosi talaka namfumania, anafosi talaka, anafosi talaka.
Haya tena kumekucha. Kilichokuleta hapa nini?
Shikamoo mama.
So shikamoo mama, nataka unijibu. Kilichokuleta hapa nini? Kila siku kiguna njia kuja hapa, unashindwa kukaa na mume wako. Sijui tatizo gani linalokufanya wewe kila siku kiguna njia.
Mama, mimi nimekuja tu kuwasalimia.
Siku zote ninakwambia, unapotaka kuja hapa lazima ulete utoke taarifa. Mumeo anipigie simu, anaambia kama wewe unataka kuja hapa. Sio unakuja kuja ovyo kwa sababu mimi nakujua tabia yako. Sengine mumeo hivi hata habari hana. Kwa hiyo mimi nataka ukija hapa uje na mumeo. Mje mguu wako mguu na mume wako aje hapa, mimi ndo nitathibitisha kweli hapa kule ruksa umepata, ama mumeo anipigie simu, kwa sababu mambo yako hapa mitaani tunayajua, watu wanazungumzia, wanakuzungumzia. Hebu tulia kwako, kae na mume wako. Sio tabia nzuri hiyo. Watu wanatafuta waolewe, wanaenda kwa waganga, eh? Wanashindwa kuolewa. Wewe umepata bahati, unataka kuichezea mwanangu. Sikilize, mimi nataka hapa uondoke, urudi nyumbani kwako. Manake nimekuona sasa hivi wewe mizunguko mizunguko yako unataka upewe talaka. Wenzio bahati hiyo wanaitafuta.
Oh mama, mimi kosa langu kuja kuwaona au ndo nisije nyumbani hapa?
Ninachotaka mimi sio kama kukosa kuja hapa, hapa uje kwa sababu ni kwenu na umezaliwa hapa na mumeo kakutoa hapa. Ila ninachotaka nipewe taarifa fulani leo anakuja hapa mama. Ndio basi, hapo hapo tu.
Basi sawa mama, mimi nimewaelewa.
Haya sasa nyanyuka uondoke.